Hii si kitabu ya Mungu? Kwa nini si kitabu ya Mungu? Kwanza tunaanzia na waandishi. Waandishi ambao waliandika Qur'ani, wenye umeficha wewe, mimi nawaweka wazi. Mwalimu wangu, chukua maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 8, tuambie waandishi wa Qur'ani akina nani?
Naam.
Soma hiyo.
Inasema, yeye alisema kompyuta.
Ehe. Changamka haraka haraka, dakika 10.
Inasema mtu awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Hab bin Umayya.
Inasemaje? Ehe. Ni nani? Tuende.
Wakati mtume alipopata utume, walikuwa kwa watu sita tu katika Maka
Ehe. Walikuwa watu 6 tu katika Maka.
waliokuwa wakijua kuandika.
Maliza.
Wanne katika hao waliingia katika Uislamu,
Wanne katika hao waliingia katika Uislamu.
wakawa ndio waandikaji wahi aya za Qur'ani.
Nini? Aya. Kwa hivyo waandishi wa Qur'ani ni vijana wangapi?
Wanne.
Soma majina yao.
Watu hao walikuwa ni Saidina Abubakar,
Ni nani? Wa kwanza anaitwa Saidina Abubakar, mwingine anaitwa Saidina Umar, mwingine anaitwa Saidina Uthmani.
Saidina Umar, Saidina Uthman na Saidina Ali.
Hao ndio waandishi wa Qur'ani. Sasa hao wanaitwa maswahaba wa Mtume ama wanafunzi wa Mtume. Kwanza tunaanza na huyo Saidina Abubakar. Wewe Saidina Abubakar, mwandishi wa Qur'ani, hali yako ilikuwa namna gani? Chukua Qur'ani, tafsiri ya Mayunga, ukurasa wa 49.
Abubakari anasema,
Abubakari yule ambaye ni mwandishi wa Qur'ani anaitwa Abubakari.
hakika mimi
Hakika mimi Abubakari.
ninaye shetani.
Kumbe mwandishi wa Qur'ani ana nani?
Shetani.
Sasa mtu ambaye ana shetani anaandika kitabu cha Mungu. Hii chukua tupa huko kwa gari kajange. Hawa wengine ambao wamebaki wanaitwa maswahaba wa Mtume. Hali yao ilikuwa taabani, maana walikuwa walevi, walikuwa wakunywaji chang'aa. Ukurasa wa 61 hapo hapo.
Ukurasa wa 61. Mayunga.
Mayunga hiyo hiyo.
Samahani mwalimu, nilitoka nikaenda kwingine. Ukurasa wa 61. Ehe, inasema samahani.
Soma haraka haraka.
Inasema
Ndio.
ulevi.
Ulevi.
Tarehe inatukumbusha hapa.
Naomba unisomee kwenye pointi.
Ndio niko hapo. Tarehe inatukumbusha hapa sahaba Al-Walid bin Uqba alikuwa mlevi kupindukia.
Ndio. Swahaba. Alikuwa mlevi kupindukia. Twende maliza.
Siku moja alikunywa kuchwa.
Siku moja alikunywa usiku mzima.
Ulipoingia wakati wa swala ya asubuhi, akawaswalisha raka 4.
Twende. Akawaswalisha rakaa 4.
Kisha akawauliza, nikuongezeni?
Kisha akawauliza, ni maana ni mlevi, amekunywa usiku mzima, tena ni mwandishi wa Qur'an. Qur'an inaandikwa na walevi, tena wengine wana shetani. Sasa mwalimu, kwa sababu imeandikwa na walevi hii Qur'ani, kwanza naomba unipe 6-7 Qur'ani.
Naam. 6-7 Qur'ani.
Hey, inasemaje?
Ehe, inasema 6-7.
7 Qur'ani.
Inasema hivi, na lao tungelikuteremshia maandishi
Ndiyo. Na lao tungekuteremshia maandishi katika karatasi.
katika karatasi kama ulivyotaka, na akayagusa maandishi hayo kwa mikono
Aha. Maliza.